Group D pengine halijakaa vizuri mpaka sasa kwa Young Africans ambao mpaka hivi sasa wanaburuta mkia wakiwa na alama moja ambao wameipata dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa Disemba 2 dimba la Benjamin Mkapa. Hivi sasa Young Africans anakwenda kutafuta alama nyingine ugenini. Hivi sasa anakwenda kuminyana na Medeama Sports Club akiwa katika uwanja wake wa nyumbani kule nchini Ghana. Medeama huyu ana historia ya kukutana na Young Africans hapo kabla katika kombe la shirikisho barani Afrika 16 2000 kwa maana 2016 Young Africans akianzia nyumbani hapa anaremishwa sare ya bao 1-1 na akienda kule Ghana anakwenda kupoteza kwa jumla bao 3-1. Katika makaratasi Medeama, historia ama takwimu zinambeba. Kwa hivi sasa Medeama aliingia katika grupu hili akiwa kama underdog, akitizamwa kama underdog, lakini mpaka hivi sasa ameweza kuwa na alama tatu katika grupu hilo, akipoteza mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahly, lakini mechi ya pili akipata matokeo dhidi ya CR Belouizdad anakuwa na alama tatu. Hivi sasa Young Africans anakwenda kukutana na Medeama ambaye ana alama tatu, Young Africans akiwa na alama moja. Pengine utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kila mmoja anaamini ana uwezo wa kuchukua alama tatu kwa mwenzake. Mchezo utapigwa siku ya Ijumaa tarehe 8 kwa kule Ghana, ama itachezwa kule Ghana, na dua na matarajio ya wananchi lakini pia Watanzania ni kuona Young Africans anarejea na ushindi wa alama tatu ili kuja kusaka alama tatu nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans anaanza safari Tanzania kuelekea Ghana hii leo kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na Mpenja TV tupo hapa, tutakuonyesha vile ambavyo Young Africans wanatimua ama wanakwea pipa hapa Tanzania kuelekea kule Accra nchini Ghana. Naitwa Jadu, picha nakupa Welvin Trends, na hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo. Tunapewa udhamini mnono na Vijana Real Estate, viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu wana Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1. Bila kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi mara zote. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa maofisini, majumbani na popote pale, basi usisite kuwasiliana na K4S Security ili upate ulinzi ulio bora. Karibu ushuhudie vile Young Africans wanavyoondoka Tanzania kuelekea Ghana kuminyana dhidi ya Medeama Sports Club. Na mkuu wa timu ya Young Africans Miguel Angel Gamondi, raia kutokea nchini Argentina, amekwisha wasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya Ghana kucheza mchezo wao dhidi ya Medeama Sports Club, mchezo bingwa barani Afrika. Miguel Angel Gamondi kama unavyomuona amekwisha timba hapa akiwa vizuri, akiwa katika ari, akiwa katika morali ya hali ya juu kuelekea Ghana, na mambo yako vizuri, mambo yako sawa kweli kweli, na mashabiki wa Yanga wapo hapa pia kuweza kumlaki na kumtakia kila la kheri katika safari yake hiyo ya kwenda kupapatuana ama kumenyana dhidi ya Medeama Sports Club. Naam, daktari wa Young Africans Yusuf Amar kama unavyomuona naye amekwisha wasili airport ya Julius Nyerere, na miongoni mwa wale ambao wataenda safari kuelekea kule nchini Ghana. Lakini kwa mbali namuona meneja wa timu ya Young Africans Walter Harrison amekwisha fika hapa. Walter Harrison, meneja ama team manager wa Young Africans, ambaye Ali Kamwe anasema ni moja kati ya mameneja bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Walter Harrison huyo hapo, naye ni miongoni mwa wale ambao wata safari kuelekea Ghana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, akisalimiana na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Na wachezaji wawili wa Young Africans wakiwa wamekwisha shuka hapo wakiambatana na mashabiki wa Young Africans. Wa kwanza kabisa ni yeye Skudu Manoka Mahlatse Makudubela, nyota wa kimataifa kutokea nchini South Africa ama Afrika ya Kusini, akiongozwa na mshambuliaji wa Young Africans Hafidh Konkoni. Wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hafidh Konkoni. Hafidh, how are you?
I'm doing good. I'm doing very good.
Akiwa ni miongoni mwa ile traveling squad ambayo inaanza safari Tanzania kuelekea Ghana kwenda ama kumenyana na timu ya Medeama Sports Club, akiwa na mashabiki wa Young Africans wanawalaki na kuwatakia kila la heri katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa kule katika nchi ya Ghana. Mpia Nzengeli, nyota ya DR, amekwisha wasili hapa akiwa na Mashaka Pingo, mzee wa utopolo, raia kutokea nchini kama Congolese International ambaye anakipiga Young Africans kwa sasa. Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea, tayari amekwisha wasili hapa. Walioko mbele hivi sasa ni goalkeeper wa Young Africans Abu Twalib Msheri, lakini upande wa kulia unamuona Kapteni msaidizi wa Young Africans kwa maana ya Dickson Job akisalimiana pale, namuona pia Faridi Musa Maliki ni miongoni mwa waliopo hapa. Nyuma kule kuna wachezaji unawaona pale, Kennedy Musonda yupo pale lakini pia unamuona Khalid Aucho the Tank, nyota wa kimataifa kutokea nchini Uganda yupo pale, wamekwisha wasili hapo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Huyu hapa chuma kutokea Uganda, Gift Fred. Walizungumza mengi lakini Gift Fred yupo na huyu hapa unamuona vizuri. Kennedy Musonda, Khalid Aucho, Dickson Job na Faridi Musa wamekwisha fika hapa. Lakini kapteni msaidizi yupo hapa. Upo vizuri Dick?
Kama kawa, kama kawa.
Bana, neno lako kwa wananchi kuelekea mchezo huu pengine mgumu ugenini dhidi ya Medeama.
Narudia tena swali lako.
Neno lako kwa wananchi kuelekea mchezo huu pengine mgumu dhidi ya Medeama.
Kikubwa watu waombe dua wachezaji wao. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na kupambania nembo ya Yanga, na tunaamini tutapambana kwa 100% na tutapata matokeo katika mchezo huo.
Mna alama moja kwenye grupu D. Pengine hii inawapa pressure ama inawapa kimuhemuhe kuelekea mchezo huu ugenini.
Kikubwa inatupa nguvu kwa sababu ukiangalia katika grupu letu na bado tuna nafasi, tena nafasi kubwa. Isitoshe ukiangalia katika mchezo unaokuja ni muhimu kwetu kupata matokeo na tunaamini tunaweza kupata matokeo katika mchezo huo.
Diki, unatoa ahadi gani kwa mashabiki wa Young Africans ambao umewaacha hapa nyumbani?
Mimi ningependa kuwaomba watuombee dua na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Kuwakuta mashabiki kama hivi hapa airport wakiwa na walaki na kuwatakia kila la heri, kunawapa faraja pengine na nguvu katika mchezo huu ambao mnauendea ugenini.
Ya sana, kwa sababu inaonyesha jinsi gani mashabiki bado wako pamoja na wachezaji wao.
Safari njema.
Hapo hapo wana.
Kipa namba 1 wa timu ya Young Africans raia kutokea Mali, Djigui Diarra tayari amekwisha fika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuianza safari kuelekea kule nchini Ghana ambapo watacheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama Sports Club.